Mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli hii. Karibuni katika chaneli hii kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiingereza. Na mimi kwa jina naitwa Rio. Na leo katika video yetu tunaongelea prepositions of direction. Prepositions of direction maana yake ni vihisishi ambavyo vinaonyesha uelekeo. Uelekeo tunaelewa maana yake nini, maana ya uelekeo, direction. Kwa hivyo katika leo tunaenda kukava vihisishi vya uelekeo kama vifuatavyo. Mifano ni michache, mfano across, along, behind na kadhalika. Kuna nyingine pia zinajirudia katika aina nyingine za preposition, lakini tutaona hapa zinatumika namna gani kuonyesha direction. Kwa mfano, tuweze kuanza moja kwa moja bila kupoteza muda wowote. Okay, tuanze na preposition ambayo inasema above. Above maana yake ni juu au juu ya. Okay, hii inaonyesha uelekeo. Kwa mfano, the sun is above the cloud. The sun is above the clouds. Jua lipo juu ya mawingu. Kwa hiyo inaonyesha lipo uelekeo gani, ni juu ya mawingu. Okay. Ukiziangalia haraka haraka usipofikiria unaweza ukasema zinafanana na preposition of place, lakini zinajirudia na zinatofautiana kidogo. Tuendelee na nyingine ambayo inasema under, ambapo ni chini ya. Chini ya. Tunaweza tukasema paka yupo chini ya meza. Paka yupo chini ya meza. Tutasemaje kwa Kiingereza? The cat is under the table. The cat is under the table. Tumeona ni chini ya, kwamba kama hii ni meza, paka amekaa chini ya meza, kwamba the cat is under the table. Okay, tuweze kuona nyingine ambayo inasema along. Along maana yake ni, inaweza ikasema ni pembezoni, pembezoni. Kwa mfano, the ducks are eating along the river. The ducks are eating along the river. Kwa Kiswahili inasema bata wanakula pembezoni mwa mto. Bata wanakula pembezoni mwa mto. Along, yani mto ndo huu, lakini wao wanapitia huku pembeni hivi wanatafuta riziki yao, wanajitafutia chakula. Okay. Nyingine inasema ni around. Preposition nyingine ya direction inaonyesha around, uelekeo. Okay, tunaweza tukasema they told stories around the campfire. They told stories around the campfire. Walipiga hadithi maeneo ya kempu ya moto. Kempu ya moto inajulikana ni ile mmekaa kuzunguka hivi afu mmetengeneza moto, mmewasha moto wa kuni katikati, kwa hiyo nyinyi mmezunguka hivi mnapiga story, ndio maana yake they told stories around the campfire. Kwa walikuwa wanauzunguka ule moto, ndio maana around. Okay. Nyingine inasema at. Tumeona pia at inajirudia tena katika direction. Ilikuwa katika place na ilikuwa pia katika time, na sasa hivi iko katika direction. At inasemaje sasa? Tukutane au kutana na mimi kwenye alama ya kusimama. Kutana na mimi kwenye alama ya kusimama. Kwa Kiingereza utasema meet me at the stop sign. Meet me at the stop sign. Tumeona at imetumika kuonyesha kuna alama ambayo inaonyesha stop ya kusimama, kwamba utanikuta nimekaa pale. Kwa hiyo nikute nimekaa pale. Inaonyesha direction. Okay? Meet me at the stop sign. Okay, nyingine inasema below. Below tumeona pia imetumika katika place, lakini hapa inaonyesha pia direction. Kwa hiyo tunaweza tukasema I hung the poster below the mirror. I hung the poster below the mirror. Kwamba nilining'iniza tangazo chini ya kioo. Nilining'iniza lile tangazo chini ya kioo. Poster maana yake ni tangazo lolote ambalo limeprintiwa kutangaza kitu chochote ndio poster. Kwamba alining'iniza ile poster chini ya kioo, okay?
Inaonyesha ni below. Alafu nyingine inasema beside au next to. Hii beside maana unaweza ukatumia pia next to. Beside, baada ya au ya baada ya, okay? Unaweza ukasema njoo ukae karibu yangu. Njoo ukae karibu yangu. Kama kutakuwa kuna kiti kingine ama kuna bench, nitakwambia njoo ukae pembezoni mwangu au karibu yangu. Maana yake ni beside. Kwa Kiingereza tutasema come sit beside me. Come sit beside me. Yaani baada ya mimi kaa wewe. Hiyo ndio beside. Tumefuatana hivi. Mimi nimekaa hapa na wewe umekaa hapa. That is beside. And be careful not to confuse things here because there is beside and besides. Those are two different things. So you need to be careful. The preposition is beside, but the other word is besides. Maybe tutakutana nalo katika topic nyingine zijazo. Kwa katika beside hii haina s. It's only beside. I think we are all together. Okay, tuendelee. Over. Over. Over maana yake ni kama juu ya, pia ni juu ya. Okay. Okay, over kuonyeshea uelekeo ni sehemu gani ya kitu, juu ya, chini ya au ni wapi. Kwa over inaonyesha juu ya. Mfano, put the books over there. Put the books over there. Weka vile vitabu pale. Yani pale inaonyesha ni wapi pale. Weka vile vitabu pale. Put the books over there. Amekuonyeshia sehemu ya kuweka vile vitabu. Kwa hiyo inaonyesha direction. Preposition nyingine ambayo pia imejirudia inaitwa near, karibu, karibu ya au karibu na. Unaweza ukasema the movie theater is near the library. The movie theater is near the library. Unaweza ukasema kwa Kiswahili inamaanisha sehemu ya kuonyesha filamu ipo karibia na maktaba. Sehemu ya kuonyesha filamu ipo karibia na maktaba. Ndio maana ya near, inaonyesha direction, okay? Nyingine inasema ni towards. Towards inaonyesha uelekeo, uelekeo wa, okay? Kwa hiyo towards tunaweza tukasema this roads leads toward the sea. This road leads toward the sea. Hii barabara unamwonyeshea mtu direction, inaongoza kuelekea au uelekeo wa bahari. This road leads toward the sea. Hii barabara inaenda kuelekea uelekeo wa bahari. Kwa inaonyesha au inaelekea uelekeo wa bahari. Ndio maana ya towards. This road leads towards the sea. Okay? Hivyo ndio namna ya kutumia towards katika kuonyesha direction. Okay. Katika preposition of direction zinaweza ikawa nyingi zaidi ya hizi, lakini nimeona niwaelezee hizi chache. Kama pia unaweza ukawa una nyingine kichwani, unaweza ukatolea mifano, ukaniandika sehemu ya comment section, ukaandika sentence yako. Basi, asanteni sana kwa kusikiliza video hii na nawakaribisha sana katika video zijazo. Kama wewe ni mgeni, karibu, karibu sana, na kama wewe ni mwenyeji, asante sana kwa kuwa huwa unaangalia video zangu. Basi tukutane katika video ijayo na kwaherini.